Mafrateli watatu na wanovisi na mapostolanti jumla yao 2.5. Nitawaeleza kwa nini ni 2.5. Lakini kufika tarehe 15 tukawa mapadri 10, masista 11, mabradha wawili, walelewa mafrateli watatu, walelewa wa kike manovisi na mapostolanti wakabaki kuwa 2.5. Wakabaki 2.5. Hapana, alibaki 1.5. Kwa sababu mmoja tayari alipanda akawa mtawa. Masista wa parokia Kasangezi kwa sababu hawajajitambulisha watajitambulisha. Mapadi sisi tumeshajitambulisha. Halafu nitawatambulisha wale ambao hawapo. Sisi kwa kuwa tumeshajitambulisha hatutapoteza muda. Labda niwape nafasi masista ambao walau wapo nao wajitambulishe muweze kuwafahamu.
Tumsifu Yesu Kristo. Sherehe oye! Kwa jina naitwa Sister Jocelyn Mpalie, ni sister wa shirika la Bene Maria, ni mzaliwa wa kigango cha Muzye. Kwa hiyo karibuni Muzye, lakini pia nafanya utume katika sekondari ya Mtakatifu Newman Kihinga. Karibuni pia Kihinga.
Tumsifu Yesu Kristo. Habari za asubuhi. Mwakeye mwese. Murakomeye. Marumba moja ndo mimi. Naitwa Sister Dionisia Ignace Siza, mzaliwa wa Marumba, pale parokia ya zamani. Si mnapafahamu? Pale milimani kwenye Ndengwa. Parokia ya Kasangezi. Karibuni sana, mimi niko Kidahwe, karibuni sana mkipata muda.
Tumsifu Yesu Kristo. Sista Maria Luciana Adriano Kahela, mzaliwa Kigango cha Mayange, parokia Kasangezi. Utume niko Musagara. Karibuni Musagara.
Christina tunamruka. Ni sawa? Yeye tunamruka. Huyu Sister Luciana tulikula ubwabwa wake mwaka jana. Alikuwa mnovisi mwaka juzi, mwaka jana akawa mtawa wa shirika la Benetereia. Kumbe amefuatwa na Sister Christina. Japo mashirika tofauti, lakini Mungu ni yule yule, sio? Ehe. Sasa naomba niwatambulishe. Nimesema tuna mapadri 10. Naomba niwatambulishe wale ambao hawapo. Hao tuliopo tuko 4. Wale 6 nitawatambulisha. Wa kwanza ni Monsignori Prelato Liberatus Nyamguma. Mnamfahamu? Ehe. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema huko kwake mbinguni, apumzike kwa amani. Yeye ni wa parokia Kasangezi, kigango cha Zeze. Wewe ni kuhani milele, kwa mfano wa Melkizedeki. Ukiwa hai hapa duniani, ukiwa hai mbinguni, wewe ni kuhani milele. Ndio maana tunamhesabu bado katika jamii ya mapadri walioko duniani. Huyo wa kwanza. Lakini tunaye Padri Filipo Ntulama, mzaliwa wa kigango cha Muzie. Mnamfahamu na yeye? Huyo ni wa pili. Tunaye Padri Arnold Ntulama, naye ni mzaliwa wa kigango cha Muzie. Mnamfahamu? Mnamfahamu? Aha. Wanne ni Padri Thomas Muti, yeye ni mzaliwa wa kigango cha Mayange. Mnamfahamu au wala mnamsikia? Ehe, basi huyo ni mwana Kasangezi, parokia ya Mayange. Hakuweza kuja hapa, yeye ni paroko wa Kagunga. Hakuweza kuja hapa kwa sababu ameambatana na baba askofu kule Moshi kwa ajili ya sherehe za jubilei ya miaka 25 ya upadre. Padri Patrick ameshajitambulisha, Padri Rafael Pipi ameshajitambulisha, Padri Benjamin Karukaza ameshajitambulisha, Padri John Makabe ameshajitambulisha. Padri mwingine wa 9 anaitwa Padri Lawrence Ntiakila. Yeye ni mzaliwa wa kigango cha Marumba. Tunamfahamu? Basi majina wale mwe mnayakumbuka ili mwe mnatuombea. Sawa sawa, eh? Na padri wa 10 ni Padri Celestine Zakaria. Yeye ni mzaliwa wa kigango cha Zeze. Naye hakuweza kuja kwa sababu ya udhuru aliyoupata. Tulipaswa kuwa naye hapa.
Anafanya kazi utume wake kule Muhinda kama paroko, lakini pia kama meneja wa shule ya Bakanja. Hao ni mapadri 10 ambao nimesema tuko mapadri 10. Tuna mabradha wawili. Mmoja anaitwa Brother Gaspar Toke, anazaliwa Kigango cha Kalela na anafanya kazi kule Mvimwa Sumbawanga, lakini amepewa utume mpya, yuko Dar es Salaam sasa hivi. Anaitwa Gaspar Toke. Mzaliwa wa Kalela. Brother Norbert Ngungo, yeye ni brother wa shirika la mabradha wa Upendo, ni mzaliwa wa Kigango cha Marumba na sasa hivi alikuwa masomoni huko Dar es Salaam. Hajaniambia ama hajatuambia kama ameshamaliza au bado. Kumbe mabradha wa kiume, amini watawa wa kiume tunao wawili tu, Brother Norbert Ngungo na Brother Gaspar Toki. Masista hao waliojitambulisha sasa sitawatambulisha tena kwenu, nitawatambulisha ambao hawapo. Tuna Sister Juliani Changovu, yeye ni mzaliwa wa Kigango cha Marumba, parokia ya Kasangezi. Jamani, wana Marumba mwapigie makofi. Wanastahili eti. Anafuata Sister Jenita Kitema, Sister wa Bene Maria kutoka Kigango cha Marumba. Sister Dionisia, tayari ameshajitambulisha, lakini naye anatoka Marumba moja, sio? Marumba moja. Tunaye Sister Generosa, yeye ni mzaliwa wa Kigango cha Bugaga. Hakuweza kufika pia kwa sababu ya udhuru. Tunaye Sister Elizabeth Kasigaye. Huyu lazima mnamfahamu. Mnamfahamu eh? Maana ni mzaliwa hapo Muzi eh? Pia tunaye Sister Sofia Muhiba. Ni mzaliwa wa Kigango cha Mayange. Anafanya kazi huko Tunduru Masasi, kusini kusini huko. Tunaye Sister Emiliana, ni mzaliwa naye wa Kigango cha Muzi. Yeye ni Mkarmeli pamoja na Sister Elizabeth, wote ni Wakarmeli. Tunaye sasa Sister Luciana, ndio huyo ambaye ameshajitambulisha kutoka Mayange. Tunaye Sister Stella Maria, yeye ni wa Kigango tena cha Marumba moja. Wapigie na makofi, pigie na makofi. Yeye ni sister wa upendo wa shirika la masista wa upendo na anafanya kazi nchi za nje, yuko Ivory Coast ndiko anakofanyia utume wake. Mafrateli wawili wameshajitambulisha, lakini tuna frateli mmoja Tamira, njoo mtambulishe frateli ili uanze michango ya sherehe.
Tumsifu Yesu Kristo. Frateli mwingine aliyebaki ambaye yuko malezi, nadhani anaenda kumaliza na kuanza falsafa mwezi wa 10 sasa, anaitwa Liberatus Kimote, ni wa pale pale Kasangezi, shirika la Consolata. Kwa hiyo tumuombee pia.
Asante, huyo ni frateli mwingine. Kumbe naona tuna mafrateli watatu tu, japo kuna mmoja huenda kaongezeka, ameandika barua ya kuja mwaka wa malezi pale Iterambogo, labda tuendelee kumwombea ili afike kutoka Kigango cha Zeze. Lakini walelewa tulionao, niliwaambia tulikuwa na walelewa wawili na nusu. Mmoja sasa ni Sister Christina kutoka Kigango cha Nkundusi. Ilipofika tarehe 15 alitoka katika orodha ya manovisi, sasa yeye ni sister. Nikasema tumebaki na sister na manovisi mmoja na nusu. Mmoja anaitwa Mpostulanti Anatolia Anthony kutoka Kigango cha Zeze. Huyo ninayemsema ni nusu ni kwa sababu hatujamfahamu bado, tunaendelea kumtafuta. Tumesikia tu habari zake, kumbe hatujamuingiza katika kundi kwa sababu hatujazifahamu vema habari zake. Lakini tunasikia kwamba yuko Sumbawanga, hatujajua shirika lake ni lipi, kumbe tunaendelea kumtafuta. Tutakapompata tutamwambia paroko aje kuwatangazia. Sawa sawa, eh? Ili ile nusu ikamilike awe kamili. Jamani, tunapendeza eti? Tupigieni makofi kama tunapendeza. Mwaka juzi wakati tunafanya jubilei ya miaka 25 ya Padri Ntulama, Christina alikuwa ni mnovisi. Alikuwa ni mnovisi.
Mlikuwepo baadhi yenu pale Muze wakati Christina naamini wakati tunafanya Biblia ya miaka 25. Mlikuwepo? Mnakumbuka Christina alichoongea? Mnakumbuka? Alilia mpaka machozi, eh? Mnakumbuka alisema ni kwa nini amelia machozi? Kwa sababu nyuma yake haoni wadogo zake wanaofuata. Mnakumbuka, eh? Sasa yeye amekuwa sister. Haoni wadogo zake, sivyo? Yeye amekuwa sister. Wadogo zake wako wapi? Tumesikia tu wadogo zake wanaomfuata ni mmoja na nusu. Anafuatwa na wadogo zake mmoja na nusu. Kina mama, kina baba, familia, tunaombeni sasa muwalete watoto wa kike waweze kujiunga na mashirika ya kitawa. Sister Christina ameshawapatia mfano. Shirika la Bene Maria wako hapa. Tukitoka kanisani baadaye wako wengi hapa. Waulizeni tunaifanya fanyaje ili tuweze kujiunga wale watoto wa kike, au mzazi nenda waulize. Mwanangu ni naye yuko form 2, form 3, form 4. Akimaliza afanyaje ili ajiunge? Bene Maria wako hapa. Bene Teresia sister yuko pale. Waulizieni sawa sawa, eh? Ili Sister Christina baadaye atakapotoa neno asilie tena. Anaweza akalia kwa sababu tumemwambia wadogo zake ni mmoja na nusu, sio? Tunatumaini atapata wadogo zake wengi na wengi na wengi ili asije akalia tena. Mafrateli tumesema tunao watatu, sio? Wanatosha kweli? Hawatoshi. Kumbe kina baba tena familia, tunaomba muhamasishe watoto wenu wa kiume wajiunge pia na